Siku ya hija kwanza ni yaum at-tarwiya ambao ni al-yawm athamin, siku ya 8 Dhulhijja. Ikiingia siku ya 8 Dhulhijja inaitwa yaum tarwiya. Ina sababu yake katika wanazuoni wa fuqaha. Kwa nini imeitwa yaum tarwiya? Kwa sababu wanasema ilikuwa zamani watu siku hii wanachota maji ili kwenda nao maji yale katika al-mashaa'ir al-muqaddasa, kwenda nao katika sehemu takatifu za Mina na Arafat na Muzdalifa na kwingineko. Zamani ilikuwa hakuna maji sehemu hiyo, ni majangwa, jangwa kavu kabisa. Unakwenda unaweka hema peke yake, hakuna kitu. Sasa hivi walillahi alhamdu wal minna, mambo yamebadilika. Sasa hizi kuna khairi kubwa sana na mambo mazuri makubwa makubwa yamefanywa. Sasa hivi kuna vyoo, kuna maji, kuna nini, kuna kadha. Yani kama imekuwa ni pahali ambapo unaweza kukidhi haja zako zote, wala huhitaji tena kubeba maji. Lakini jina likabaki pale pale, yaumu tarwiya, siku ya kuchota maji. Kwa hivyo siku hii ya kuchota maji yaumu tarwiya ndio siku ya kwanza hija. Kwa hivyo huyu mutamatti anaingia katika ibada ya haji. Madha yafal? Asubuhi anaondoka, anafunga safari, anaelekea zake Mina. Mahujaji wote anaingia katika ihram kwanza, akiwa pale pale Makka, pale pale katika ile hoteli uliyoshukia, kama ni nyumba, kama ni hoteli, kama ni pahala uliposhukia, pale pale ulipo Makka unaingia katika ihram ya haji. Unasema labbaik Allahumma hajjan, unavaa ihram, unasema labbaik Allahumma hajjan pale pale Makka, wala utoki kwenda zako Tan'im au Masjid Aisha au wapi, la. Haya ni masala mengine haya. Hapa tuko katika ibada ya tamattu. Kwa hivyo hija unahirimia pale pale Makka, nyumbani ulipo, unaingia katika ihram. Baada ya hapo mnaelekea zenu moja kwa moja mpaka Mina. Ukifika Mina kuna mahema yameandaliwa mahsus ya mahujaji. Mnaingia katika hema lenu pale limeandaliwa, mmewekewa sehemu mahsus, kila watu wa nchi fulani wana sehemu zao, walillahi alhamd. Maandalizi mazuri, sehemu nzuri. Allahumma lakal hamdu wa alminna wa shukr. Kuingia hapo Mina, Waislamu siku hiyo sasa, hiyo ni tarehe 8. Mkifika Mina, swala ya kwanza mtakaoipata Mina ni swala ya dhuhuri. Mtaiswali swala ya dhuhuri na swala inayofuata ya asri na swala inayofuata ya maghrib na swala inayofuata ya isha na swala ya siku ya pili ya alfajiri. Hizi swala zote hizi zinaswaliwa Mina qasran min ghairi jam'i, zinaswaliwa kwa kukusuru bila ya kuchanganya. Mina hiyo sasa. Kwa tunaswali ya dhuhuri rak'atayn peke yake. Watu wanaendelea na ibada zao, mwenye kusoma Qur'ani, mwenye kuleta dhikri, mwenye kuleta talbia. Talbia inaendelea hapo. Kule ukishahirimia kama vile umra, ukishahirimia tu labbaik Allahumma hajjan, unaingia katika talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inaendelea. Kwa hivyo ukiwa Mina pale, ibada kubwa talbia, pamoja na dhikri zingine, mwenye kutaka kuomba dua, mwenye kuleta istighfar, mwenye kuleta adhkari, mwenye kuomba kusoma Qur'ani. Hakuna ibada maalum thabit ani nabii sallallahu alaihi wasallam illa talbia, illa talbia. Ibada zingine zote hizi ni adhkar mutlaqa, yote fanya. Kwa masala ya kwamba kuna siku hii kuna dua yake, siku hii kuna dua yake, lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Naendelea na ibada hiyo. Kwa hivyo sala ya dhuhuri nusalliha rak'atayn qasran, tunakaa tunaendelea na ibada. Sala ya asri kija tunasali kadhalika rak'atayn kwa jamaa qasran, rak'a mbili bighairi jam', amna jam'. Sala ya maghrib kadhalik tunasaliha kamila thalath, sala ya maghrib haina qasr. Sala ya isha tunaisali kwa wakati wake qasran rak'atayn. Tunaendelea na dhikri na ibada, dhikri na ibada na talbia, ukipumzika lala Mina mpaka asubuhi alfajiri. Asubuhi alfajiri ikifika tunaswali fajiri pale pale Mina tena kwa jamaa. Tukimaliza kuswali salatu alfajr, sasa waislamu asubuhi wanapambazukiwa na siku ya tarehe 9, al-yawm tasi', ambayo siku hii katika ayam al-hajj inaitwa yawm Arafa. Yawm athamin ni yawm tarwiya, al-yawm tasi' ni yawm Arafa. Kwa hivyo yawm Arafa asubuhi baada tulu'i shamsi, baada ya jua kuchomoza, Watu wanaelekea katika jangwa la Arafat wote kwa pamoja, wanaelekea katika jangwa la Arafat, wanatoka katika mahema yao ya Mina wanakwenda, mwenye kupanda kipando, mwenye kutembea, wanakwenda zao paka katika jangwa la Arafat. Kuna maelezo kwa wanazuoni katika masala haya, lakini kama nilivyowaambieni tunataja khatwat kwa mukhtasar bila kuingia katika tafasil. Tafasil iliyoko hapa ni je, kwa ma huwa al-afdal, ni ar-rukub au al-mashi, bora ni kutembea au kupanda kipando. Haya maelezo wanayozungumza wanazuoni kwa kirefu katika masala ya fiqh. Tutakwenda zetu Arafat asubuhi, kwa maana ya kwamba adhuhuri inatupata tukiwa katika jangwa la Arafa. Adhuhuri inakiingia wakati wa dhuhuri tukiwa pale Arafa, tunaswali salatu dhuhri pamoja na salatu al-asri, jam qasran jam'a taqdim, qasran jam'a taqdim. Tunaswali kwa qasri na tunachanganya jam'u taqdim, kwa maana kwamba tunaswali dhuhri na asri katika wakati wa dhuhri hapo Arafa. Sasa wale wanaoweza kwenda Masjid Namira iliyoko Arafa wanakwenda zao Masjid Namira kwenda kusikiza khutba ya Arafa, ambao itakuwa msikiti huu kwao ni mbali, wanaweza kuswali katika mahema yao, jaiz. Ule msikiti hauwezi kubeba mahujaji wote mamilioni na mamilioni. Wengine wanaswali nje, lakini bado haitoshi hata sehemu ya nje pia. Kwa hivyo wale walio mbali wanaweza kuswali jamaa yao katika mahema yale yaliyoko. Almuhimu ni kwamba wanaswali dhuhuri pamoja na asri jam'a taqdim qasr. Dhuhuri rak'a mbili, asri rak'a mbili, bi adhanin wahidin wa iqamatayn. Tunaadhini muadhini moja na iqama ni mbili. Tukimaliza hapo, watu baada ya hapo sasa, hikma yake ya kuchanganya hizi swala na kuziswali jam'u taqdim wakati wa dhuhuri, wanasema ulama ni kwa ajili ya kumpa sasa Muislamu faragha ya kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua. Kwa hivyo kuanzia baada dhuhuri sasa uwanja ni wako, nafasi ni yako baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unayo nafasi hiyo sasa umepewa hadi wakati wa ghurubi ashamsi magharibi. Kwa hivyo wanakaa hapo mahujaji Arafa, wanaomba. Kazi iliyoko hapo sasa kubwa ni dua. Dua, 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 dua. Ukichoka pumzika. Ukipata nashati endelea na dua. Ndio kazi kubwa iliyo katika siku ya Arafat. Tad'u wa tad'u wa tad'u. Si fursa ya kupoteza wala si masaa ya kupoteza katika lahu, katika laib, katika maneno. Kama kule nyuma ulikuwa ni muqassiri kule nyuma, siku za nyuma kuanzia tarehe 8 na kule katika umra ulikuwa muqassir, basi hapa yomu Arafa ndio siku kubwa sana. Tukiwa na wasaa tushawahi kueleza, lakini inshallah siku nyingine tutakuja kueleza kwa kirefu zaidi. Inaitwa yomu tajalli, siku ambayo Allah azza wa jalla yatabaha bil malaika, yawm tabahi yubahi Allah subhanahu malaikata, siku ambayo Allah azza wa jalla anatangaza kwa malaika wake watukufu utukufu wake, anatangaza ukarimu, anatangaza adhama yake kwa Allah azza wa jalla kwamba yeye ndiye mwenye kuabudiwa. Awaambia malaika wake, undhuru ibadi haula, angalieni waja wangu hawa wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wakiwa wamechoka, wakiwa wana vumbi, wakiwa mnyele zao timutimu, wamekuja kutafuta radhi zangu na msamaha wangu. Fashhadu, shuhudieni enyi malaika wangu, anni qad ghafartu lahu. Yawm al-maghfira, siku adhim sana mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Wanakaa hapo Arafa ila ghurubi shams, mpaka jua lianguke. Na hii ni moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kusahihisha katika umuri aljahiliya. Mambo ya jahiliya katika Arafa kulikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, Makuraish tuliwahi kuwatajia kule nyuma. Makuraish walikuwa hawasimami Arafa kwa sababu ya kuamini kwamba wao wana utukufu kuliko makabila mengine ya Waarabu.
Kwa hivyo wao walikuwa wanasimama mwisho mwisho pambizoni mwa Mina. Wanasimama hapo wao. Wasema hii Arafa ni ya hawa watu wengine, sisi kwetu ni hapa. Hiyo kwanza. Pili, walikuwa Maqureish na qabailul Arab wote fi wakati aljahiliya kanu yafiduna min Arafat kabla ghurubi shams, walikuwa wakitoka kabla Arafa kabla jua halijaanguka. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam katika kuhuisha na kuadhimisha millata abina Ibrahim akasahihisha ma kanat alayhi aljahiliya ya kule kuondoka Arafa kabla ghurubi shams. Wanaondoka jua bado limekita, wao washaondoka Arafa na kwenda zao. Mtume alayhi salatu wasalam akaleta ibada, akasahihisha ibada hii kwamba hakuna kuondoka Arafa hata taghruba ash-shams, mpaka jua lizame. Kwa hivyo hakuna ruhusa kuondoka Arafa mpaka jua lizame. Ukaondoka Arafat kabla ya jua kuzama, umeharibu na umekhalif hadi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wanabaki Arafat pale mpaka magharibi, jua limezama, ndio wanaondoka Arafa. Wa fi dhalika mukhalafa lima kana alayhi jahiliya. Hiyo ni kukhalifu wale jahiliya vile walivyokuwa wakifanya. Ndio aya imeteremka kuambia Quraysh, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, tena muende kusimama katika jangwa la Arafa, ifadha ila Arafat min haythu afadha an-nas, pale ambapo watu wanakwenda kusimama. Wanaambiwa Quraysh, maana wao wamejitenga kando, wana sehemu yao ya kusimama Arafa. Wakaambiwa la, Arafa yenu ni pale wanaposimama na watu, mwende mkasimame nao. Wastaghfirullah, na mumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa yale makosa ambayo mlikuwa mkiyafanya. Na kadhalika kuendelea kufanya msamaha moja kwa moja hata katika Uislamu pia kadhalika kuna makosa mbalimbali Waislamu wanafanya, waendelee Waislamu kumwomba Allah msamaha. Baada ya kumaliza Arafa, watu wanatoka Arafa inda ghurubi shamsi, jua limeanguka. Hiyo ni tarehe 9. Jua limeanguka baada al-maghribi, wanaondoka Arafa. Hawasali Arafa, hakuna swala inayosaliwa Arafa baada ya dhuhuri na asri, hakuna swala nyingine. Kwa hivyo jua limeanguka, watu wanafunga safari, wanatoka Arafa wanaelekea zao Muzdalifa. Usiku sasa hiyo imeingia. Wakifika Muzdalifa, kitu cha kwanza ambacho wataanza nacho Muzdalifa, ikifika wakati au kwa kufikia wakati wa kufika Muzdalifa, mara nyingi aghlabu inakuwa wakati wa Isha ushafika. Maana kutoka kwenye zile harakati na zile ule msongamano wa Arafa pale magharibi mpaka kufika Arafa, kufika Muzdalifa, pamoja na ile zahma ya watu na yale mamilioni na msukumano wa watu, ukifika Muzdalifa mpaka mpate sehemu ya kukaa, hiyo ni Isha ishaingia tayari. Kwa hivyo ndio maana watu wanasali Isha Muzdalifa, Maghrib pamoja na Isha jam'an wa qasra. Wanachanganya salatul maghribi na salatul Isha fi waqti al-Isha, wakati wa Isha. Lakini ikitokea kwamba watu wamefika Muzdalifa wakati al-maghrib, Isha bado haijaingia, unasali magharibi fi waqtiha, alafu unakaa unasubiri mpaka ifike wakati al-Isha, unasali Isha fi waqtiha bighairi jam'. Unafanya jam'u ikiwa wakati wa maghrib imekupita, umefika wakati wa maghribi, nyinyi mko njiani mnakuja, mkifika Muzdalifa mmefika wakati wa Isha. Baada ya hapo watu wanalala, hakuna kazi nyingine. Sasa watu wamemaliza ibada ya Arafa, wameteremkia Muzdalifa. Hapo Muzdalifa watu watalala, inaitwa mabit bi Muzdalifa. Huo ni usiku wa tarehe 10, unalala Muzdalifa. Nafanya bidii ulale, usijifanye wewe shupavu, mimi niko fiti, niko sawa mimi bado. Hapana, kwanza itakuwa umechoka. Kisha pili, siku ya tarehe 10 kuna kazi nyingi kubwa. Kwa hivyo kama ukupata qist min raha, sehemu ya kupumzika au kiwango cha kupumzika, huenda siku ya kesho ibada zikakushinda tekeleza. Siku ya tarehe 10 kuna mambo makubwa yanafanywa. Wanazuoni wanaita siku hii yaumul hajj Akbar. Kuna mambo mengi makubwa yanafanywa hapo. Sasa unahitajia nashat, unahitajia nguvu ndipo uweze kunangana kutekeleza zile ibada za siku hiyo. Ndio maana unahimizwa lala. Kifika baada ya Isha najitayarisha na chakula chenu, mnakula pale mlichojaliwa kula, mlale, pumzika kabisa. Msikae tena pale jamaa wanakaa wanazungumza, waangalia mpaka alfajiri. Siku ya pili hujifai tena, uko hoe hai. Ma yambaghi. Kwa hivyo nalala. Asubuhi ni alfajiri unaswali Muzdalifa. Alfajiri. Kwa tunaswali alfajiri Muzdalifa. Baada ya kuswali Muzdalifa tunaelekea sehemu chini ya Muzdalifa, masafa madogo sana hapo hapo Muzdalifa pana msikiti hapo Muzdalifa unaitwa msikiti wa Al-Mash'ar al-Haram. Hapo Muzdalifa mnasongea hapo msikitini, ikiwa umeweza kufika msikitini ukaswali msikitini ukakaa pale. Kama msikiti utakuwa uko mbali na pale mposhukia, basi unaweza mkaswali pale na ukaomba pale pale. Baada salati al-fajr mnaomba dua, unaomba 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 mpaka wakati wa isfar au isfirar. Wakati al-isfari ni wakati wa mwangaza kutokezea kabla tului shams. Tuna alfajiri ambayo kuna giza inaitwa ghalas, kuna giza fulani pale alfajiri. Baada ya alfajiri ikiwa inaanza kutoka, tunaingia katika mwangaza ambao ndani yake ikiwa tunasubiri jua kuchomoza. Kwa hivyo tunaomba pale katika Mash'ari al-Haram, tunaomba tunaomba mpaka wakati wa kiangaza, wakati wa kiangazi au wakati wa mwangaza kutokezea, isfirar au isfar. Tunaomba hapa dua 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 mpaka wakati huo ufike. Tumeelewana vizuri ikhwan? Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani tukufu. Fa idha afadtum min arafatin, sasa mtakapo maliza ibada ya Arafa mtakuwa sasa mnamiminika ifadha. Fa idha afadtum min arafatin, mtakapokuwa mnamiminika kutoka Arafa, fadhkurullaha, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala inda al-mash'ar al-haram. Wapi Mash'ar al-Haram? Mash'ar al-Haram ni wapi? Muzdalifa. Kwa hivyo pale katika Muzdalifa, tukiwa katika Mash'ar al-Haram, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamdhukuru, tunamuomba, tunamdhukuru. Ukoweza kufika msikitini Mash'ar al-Haram, omba kule uliko maadamu uko Muzdalifa mpaka wakati wa isfar. Fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Tajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ombeni mpaka Allah Subhanahu akatufundisha dua za kuomba katika siku hiyo pahala kama hapo. Akataja watu aina mbili, watu ambao wanaomba dua yao ni mambo ya dunia peke yake, omba duniani tu yeye. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya bas ma lahu fil akhirati min khalaq. Ma maana khalaq? Nasib. Yeye aomba asema ya Rabbi nipe katika dunia peke yake. Na hii ni ishara ya makana alayhi ahlul jahiliya. Watu wa jahiliya walikuwa wakimwomba Allah Subhanahu jalla jalaluhu, wanamtambua Allah Subhanahu pamoja na yale masanamu yao. Yale masanamu walikuwa katika itikadi zao ni kwamba yale masanamu ndio yanayopeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wasila. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sasa walikuwa wakiomba wao wanaomba dunia peke yake. Ma lahum hadh min al-akhirah, wanaomba dunia, waomba watoto, waomba mali, waomba nini, waomba kadhalika, waomba kila mambo ya dunia peke yake. Ndio maana famina an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya faqat ma lahu fil akhirati min khalaq. Ama waumini madha yaqulun? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii dua ya waumini. Mu'min aomba hasanatu dunya, Ma hasanat dunya shamila nakira, inabeba kila kitu. Atina fi dunya hasanatan nakira, hasana, kul anwa' alhasana, kila kitu ambacho inaingia katika hasana ingia hapo. Waomba zauja saliha yuko hapo, waomba mke, waomba watoto wema wako hapo, waomba rizqan halalan iko hapa, waomba rizqan wasi'an iko hapa, waomba ilman nafi'an iko hapa, waomba athana aljamil iko hapa, waomba siha wa afya iko hapa. Hadi hasanat ad-dunya. Hasanat al-akhirah a'zamaha aljanna iko hapa katika hii dua. Ghufran adh-dhunub wakadhalik wakadhalik, yote haya yanaingia katika hii dua ambayo fupi ameifundisha Allah subhanahu wa ta'ala, dua jami'. Ukimaliza hapo katika mash'ar al-haram, alafu waislamu wakitoka hapo wanaelekea Mina. Wakati huo huo wa isfar kabla tulu'i shams wanaelekea zao Mina kutoka Muzdalifa. Hiyo sasa ni tarehe 10, wakiwa wamejiandaa kutekeleza ibada zilizomo katika tarehe 10 ambayo ni al-yawm al-ashir min dhul-hijja, yawm al-hajj al-akbar. Kwa hivyo tunaelekea Mina asubuhi ya al-yawm al-ashir tukiwa tunatoka Muzdalifa, kwa maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Baada ya hapo watu wanamiminika Mina asubuhi. Kufika Mina asubuhi, kazi ya kwanza ambayo watu wanaanza nayo Mina ni kazi ya ramyu al-jamra, kupiga jiwe ile jamra ambayo iko pale Mina. Na Mina ina thalatha jamrat, ina jamra tatu. Jamra ya kwanza kutoka Makka ni jamratul Aqaba, alafu jamra alwusta, kisha aljamra alula. Hii jamratul Aqaba baadhi alulama wanaita kadhalika aljamra alkubra, walwusta walula, ambayo sasa kwa maana hii itakuwa alula ndio ile sughra. Sasa al-yawm al-ashir, yawm al-Eid, inaitwa kadhalika yawm an-nahr, inaitwa kadhalika yawm al-hajj al-akbar. Asubuhi tunaanza na ibada ya ramyul jamra. Asubuhi napiga vijiwe saba katika jamratul aqaba. Jamratul aqaba itakuwa ni ile jamra ya kwanza kutoka Makka. Ukiwa unatoka Makka, hiyo ndio jamra ya kwanza. Unaipiga hiyo moja peke yake ukiwa umeikabili. Kwa maana hii Makka itakuwa upande wako wa kushoto na Mina itakuwa upande wako wa kulia. Ikiwa unaelekea ile jamra, unaipiga vijiwe saba moja baada ya nyingine, bismillah Allahu akbar, unamaliza. Ukimaliza ibada ya ramyu aljamarat au ramyu aljamra, jamratul aqaba bi sab'i husayatin, kwa vijiwe saba vidogo. Baada pale unaingia katika ibada ya pili. Ibada ya pili ni dhabhul hadi, unachinja mnyama. Ukimaliza hapo unaingia katika ibada ya tatu, na ibada ya tatu ni alhalqu au at-taqsir. Hapa tukifikia pale ambapo tumefika, ma huwa al-aula al-an kwa mutamatti kwake, ipi aula, halq au taqsir? Alhalq, sababu kule nyuma amefanya taqsir. Sasa zile nywele zilizobakia unazifyeka zote sasa, kwisha halq. لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال رحم الله المحلقين mara tatu. Na kadhalika muhalliqina ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameanza nao katika Qur'an. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina. Ameanza muhalliqina au muqassirin? Muhalliqina. Qal muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Faqaddama al-muhalliqina li fadlihim wa li tamayuzihim fi hadha al-fadl. Kwa hivyo ndio maana wakatanguliza muhalliqin. Bora kunyoa nywele zote ndio aula zaidi, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ukimaliza hizi ibada tatu, umepiga mawe, Jamratul Aqaba, ukachinja na ukanyoa. Ukishamaliza hizi ibada tatu, umeingia katika tahallul inayoitwa katika fiqh at-tahallul al-awwal. At-tahallul al-awwal, umeingia katika hili ya kwanza. Hija ina hili mbili, umra ina hili moja, ambayo ndio hiyo ya kwanza na ya mwisho. Ama hija ina hili mbili, ya kwanza ndio hii sasa, baada ya kukamilisha hizi ibada tatu. Maana ya at-tahallul al-awwal ni kwamba unaruhusiwa kufanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa pale nyuma huwezi kuyafanya, sio yote, baadhi. Ndio maana tahallul al-awwal. Kwa hivyo unaweza ukavaa nguo, ukapaka manukato, ukanyoa nini, ukafanya mambo yote unafanya ambayo ulikuwa nyuma huwezi kufanya, ila jambo moja peke yake, ma huwa aljimaa. Huwezi kuonana na mkeo kwa starehe. Yote unayofanya isipokuwa hili la jamaa huwezi kulifanya. Hili bado unasubiri tahallul thani ndipo utekeleze jamaa. Kwa hivyo sasa ukishamaliza hizi ibada tatu pale Mina, uko Mina sasa. Sasa unatoka Mina unateremka zako Makka. Hiyo tarehe 10 unateremka zako Makka. Ukifika Makka unaanza na ibada ya tawaf. Hii tawaf inaitwa tawaful ifadha, ambayo ni ruknun min arkani alhajj, ni nguzo katika nguzo za hija, tawaful ifadha ile ambayo ameitaja kule Allah subhanahu wa ta'ala, wa thumma liyaqdu tafathahum walyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti, ala hii tawaful ifadha. Thumma liyaqdu tafathahum, ma maana liyaqdu tafathahum? Ay liyad'u ihramahum. Baada hapo tarehe 10 sasa tunavua ihram zetu, ndio tuvae nguo zetu za kawaida, tupake manukato, tukate kucha, ufanyeje ufanye utakalo. Sasa liyaqdhu tafathahum, unatoa zile nguo zako za ihram, unavaa nguo utakalo. Waliyufu nudhurahum, na chinja. An-nudhur huna dhabhu al-hadaya, tunachinja wale wanyama tuliojaliwa kuchinja. Waliyatawafu bil bait al-atiq, alafu tunateremka Makka kufanya tawafu al-ifadha. Baada ya tawafu al-ifadha tukimaliza hapo hapo, kama vile kwenye umra, ukimaliza tawaf unakuja kufanya ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa, vile vile ulivyofanya katika umra. Lakini hii sa'i nayo kadhalika inaitwa sa'yul hajj, ambayo imeshikana na tawaf. Hii wajib pia nayo kadhalika. Kwa hivyo unafanya sa'yu ile ulifanya sa'yu ya kule nyuma ni sa'yul umra, hii sasa ni sa'yul hajj. Unafanya sa'yul hajj 7 ashwat. Ukimaliza ibada ya tawaf alifadha na ibada ya sa'yul hajj, umemaliza hizi ibada mbili, sasa umeingia katika tahallul athani. Sasa umehalalika kikamilifu. Sasa ile ambayo ilikuwa imebakia kuitekeleza, sasa ndio unaweza kuitekeleza. Ukimaliza ibada ya sa'i, kama una mkeo sasa mnarudi zenu hotelini au katika ile nyumba mlioshikia, sasa mwende mkafanya mtakavyo, jaiz. Lakini kule nyuma kabla tahallul awwal, kama umeonana naye, hukumu yake ishapita nyuma, tumehitaji. Ma hukmuhu? Fasada alhajj, haji inaharibika yote, pamoja na kuwajibika kuikamilisha hivyo hivyo, pamoja na kuharibika kwake. Thumma yajibu alayka alqada min al'am wa tajibu alayka alfidya almughalladha, na unawajibika kutoa fidya mughalladha. Ma huwa alfidya mughalladha? Hadi. Lakini kwa kuwa hii fidya ni mughalladha, hadi yake ni badana peke yake, ngamia unachinja, hakuna mbuzi. Katika jamaa mtu akaonana na mkewe katika ihram kabla ya tahallul alawwal, haya mambo yote yanamhusu, anawajibika kutoa kuchinja haji. Lakini haji hapa ni ngamia peke yake, hakuna masala ya mbuzi mmoja, ni ngamia. Limadha? Lianna fidya mughalladha, fidya mughalladha. Baadhi ulama wakaongeza kiwa mtu akupata ngamia 7 min albaqar au 7 min alghanam, ng'ombe 7 au mbuzi 7. Wazi?
Kwa tukimaliza hizi ibada mbili ndio tumeingia katika tahallul athani. Tumemaliza. Hapo tuko Makka sasa. Tukishamaliza hizo ibada mbili tunarudi zetu tena wapi? Mina. Hiyo tarehe 10. Tunarudi Mina ili tulale Mina. Usiku wa tarehe 11 tunalala Mina. Kwa hivyo Maghrib kabla haijafika sisi tuko Mina pale, tumesharudi Mina. Tunalala pale Mina. Usiku wa tarehe 11 tuko Mina. Asubuhi ikiingia tarehe 11 Mina, tumeingia katika ayame tashriq. Hiyo ni siku ya kwanza ya yomu tashriq. Ya siku ya kwanza min ayami tashriq. Asubuhi yake tunapambazukiwa, tukiwa pale Mina bado tumekaa, tunaendelea na ibada zetu za kusoma Qur'ani, za kuleta dhikri, wadhkurullaha kama hadakum wadhkuruhu kama hadakum, na mumtaja Allah azza wa jalla kama alivyo wapeni hidayah. Mumtaja Allah kwa wingi, istighfar kwa wingi, dua kwa wingi. Talbia hakuna tena. Talbia ilikwisha kule kwenye ramyul jamra, jamratul aqaba yawmul Eid, talbia ishakatika. Kwa hivyo ukimwona mtu hapa bado amesahau asema labbaik allahumma labbaik, mwambie la, talbia hapa hakuna tena, kwisha. Kwa hivyo siku ya tarehe 11 tuko Mina asubuhi yote mpaka kufika wakati wa dhuhur za baada zawal. Jua likishaanza kuanguka upande wa pili wa dunia, zawal ash-shams, jua linachomoza tulu, linakuja kisha linasimama katika muntasaf an-nahar, alafu linaanza kuteremka. Likishaanza kuteremka lile jua, ndio huo wakati unaitwa wakati zawal, ndio dhuhuri inaingia sasa baada zawal. Hapo baada zawal ndio tunaelekea zetu tena Mina, tunarudi. Tukiwa pale Mina tunakwenda katika jamarat. Tuko Mina tunaelekea kwenye jamarat zile ambazo tulipiga pale siku ya Yomul Eid, lakini tulipiga jamra moja peke yake inaitwa Jamratul Aqaba. Sasa Yomut Tashriq tunafanya tena kazi ile ile, isipokuwa sasa tunapiga mawe yote matatu Yomul Eid. Tunaanza na aljamra alula. Siku ya Eid tulianza na tulipiga hii Aqaba peke yake. Sasa Yomut Tashriq baada zawali shams tunaanza na jamra alula, ile ambayo iliyoko mbali kabisa kutoka Makka, itakuwa ndio ya kwanza kutoka Mina. Tunaanza na hiyo, tunaipiga vijiwe 7 mustaqbil al-qibla. Jiwe la kwanza lile nalipiga mustaqbil al-qibla, halafu lile jiwe ambalo umelipiga mustaqbil al-qibla 7 husayatin, halafu unaelekea upande wa kulia. Utasimama upande wa kulia wa lile jiwe, lile jiwe lile upande wako wa kushoto. Tastaqbil al-qibla tad'u du'aan tawilan, unaomba dua ndefu ndefu, kila ukirefusha ni bora. Omba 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 omba, tastaqbil qibla baada rami. Ukimaliza unakuja katika jiwe la pili, kadhalika vile vile nalipiga mawe 7, alafu unakwenda katika upande wa kushoto wa lile jiwe, jiwe litakuwa upande wako wa kulia. Tad'u kadhalika du'aan tawila. Baada hapo unakwenda katika jamra al-aqaba, sasa ya mwisho. Jamra al-aqaba ma tastaqbil qibla, unakuja unasimama kama vile yawm al-aqaba, yawm al-eid, unakuja upande wa kushoto unalipiga mawe 7. Baada rami jamrat al-aqaba hakuna wuquf, hakuna dua, unakwenda zako, shamalizika. Hiyo ndio ibada ya pekee ya yawm tashriq. Siku ya kwanza yawm tashriq tunafanya hivyo. Tukimaliza narudi zetu Mina, naendelea na ibada ya dua, adhkar, kusoma Qur'ani, kupumzika mpaka imalizike siku ya tarehe 11 inaingia tarehe 12. Tarehe 12 asubuhi vile vile tunasubiri zawali shams, tunakwenda tena Mina, tunafanya vile vile tulivyofanya jana vile vile. Tukimaliza tunarudi zetu Mina. Sasa hapa patakuwa kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao watakuwa wana haraka kurudi nyumbani. Yule aliye na haraka kurudi nyumbani anaruhusiwa siku ya tarehe 12 baada ya kumaliza kupiga mawe, Afunge safari ende zake nyumbani. Arudi Mina, achukue mizigo yake, achukue begi lake, arudi zake Makka, ende Makka akafanya tawafu alwada. Tawafu ya kuiaga al-Kaaba na Makka, ende zake nyumbani. Shamaliza. Mwingine atakuwa amechagua kuendelea kubaki Mina siku ya tatu ya ayyam tashriq, ambayo itakuwa ni al-yawm ath-thalith ashar. Kwa yule ambaye amechagua kubaki siku ya tatu, atarudi Mina kwenda kulala Mina tena ili amkie siku ya tarehe 13. Tatu, asante. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa hivyo yule ambaye atakuwa ameondoka yom thani ashar atakuwa ameondoka yom an-nafr al-awwal, siku ya muondoko wa kwanza. Yule ambaye atakuwa ameamua kubaki Mina mpaka siku ya mwisho atakuwa ataondoka yom an-nafr thani. Huyu hana makosa na huyu atakuwa amekamilisha. Ndio maana Qur'ani inatuambia katika hizi aya tulizonazo, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mumtaje Allah jalla jalalu ndani ya masiku haya ya kuhesabika machache. Ma hiya al-ayam al-ma'dudat bidal ayam at-tashriq. Ayam ma'lumat ni ayam al-ashr. Wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, kwa lam ni ayam al-ashr Dhul-Hijja. Ayam ma'dudat kwa dal ni ayam at-tashriq. Hizi siku tatu hizi ndio hizi hapa sasa. Kazi yake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Kumtaja Allah azza wa jalla katika haya masiku, anatajwa katika adhahi, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinja, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala yaumul Eid, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala dubura as-salawat, khalfa salawat, baada ya kumaliza zile sala za faradhi. Hii inaitwa dhikr al-muqayyad. Baada ya sala unataja Allah subhanahu wa ta'ala kwa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbirat al-Eid. Anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya mwisho ya tashriq. Na kadhalika kuna dhikr mutlaq ambayo haina wakati maalum, kila wakati wewe umtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu aliyeamua kuondoka siku ya tarehe 12 ayam at-tashriqi ambayo inaitwa yaumun nafri al-awwal, hatawajibika kulala Mina, mabit Mina siku ya usiku wa tarehe 13 haitakuwa wajibu kwake isipokuwa kwa jambo moja kilifanya. Magharibi ya siku ya tarehe 12 ikiingia yeye bado yuko Mina, itambidi halale. Wanasema wanazuoni, idha dakhala alayhi al-maghrib min al-yawm ath-thani ashar bi ikhtiyarihi, kwa ikhtiyari yake, wajaba alayhi al-mabit, itambidi lazima abaki Mina alale, lakini kwa ikhtiyari yake. Yani mathalan alikuwa ametiania kuondoka, akaenda akakaa Mina, akakaa na jamaa, kaanza kuzungumza story, mara story zikapamba moto, story kaza story nyingine, kaza story nyingine, akitamaka magharibi hiyo imeingia kwa adhini, Allahu akbar, Allahu akbar, jamaa mimi nilikuwa naondoka, huwezi tena, huwezi tena kuondoka, magharibi imeingia tarehe 12 utalala. Haiwezekani, mimi nilikuwa ndio yawezekana, maana yake wajib. Ukikosa kulala wajib alaika dam, itabidi uchinje, itakuwa umepoteza mabit bimina ambayo ni wajib min wajibati hajj. Mabit bimina wajib min wajibati alhajj, almabit bimuzdalifa wajib min wajibati alhajj. Lakini tumesema bikhtiyari kwa nini? Kwa sababu ikiwa imetokea kwamba umebaki Mina, wakati umekwenda, amkuni sheria. Ikiwa imetokea kwamba umebaki Mina lakini sio kwa ikhtiyari yako, mathalan umerudi Mina ukaenda ukatayarisha mizigo yako na mabegi kuondoka, lakini msafara ukawa ni mrefu, gari halijafika, gari limeharibika, kuna msongamano, watu wengi wanatoka sasa pale mlangoni kutoka, ikawa kuna zahma, ukabaki pale paka magharibi, umebaki sio kwa ikhtiyari yako, la shay'a alaik, hamna shida yote. Ikiingia magharibi utaondoka vile vile, kwa sababu wewe ulikuwa ushazimia kuondoka, na kubaki kwako Mina paka magharibi sio kwamba wewe umekhtari, ni jambo ambalo hukuwa na ikhtiyari nalo. Tunamaliza ikhwani, mwisho mwisho Wakati umekwisha, nimewapeleka kidogo mbele, tanwia radhi. Kwa hivyo tarehe 13 kwa yule ambaye ameamua kubaki atamaliza tarehe 13, atakwenda kadhalika kufanya kazi ile ile ameifanya tarehe 11 na 12, atapiga mawe thalatha jamaratin, ataanza na jamra alula, kisha jamra alwusta, jamrat alaqaba, amalize. Akishamaliza hapo anakwenda zake Makka, anafanya tawafu alwadaa, ndio ibada ya mwisho anaifanya Islam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Yule ambaye atafanya haraka kuondoka baada ya siku mbili, tarehe 11 na 12, la ithma alayhi, hana makosa. Waman ta'akhkhara, na yule atakayebaki naye kadhalika, fala ithma alayhi, kadhalika na yeye atakuwa hana makosa. Liman ittaqa, kwa yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, na mjue na mtambue kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtakwenda kukusanywa.